Yes, swali gani mtazamaji wa Mino Bongo na East Africa News? Bwana, story kubwa sasa hivi mjini ni kati ya wanawake weusi na wanawake weupe. Kina nani wazuri zaidi? Kina nani warembo sana? Kina nani wanaolewa? Na miongoni mwa kina dada wamekuwa wakitupiana vijembe. Tulishuhudia mwanadada mweupe akidai kwamba mabinti weusi sio wazuri, hawavutii na hawaolewi, kwanza watongozwi. Lakini vile vile tumeshuhudia clips kadhaa za kina dada weusi wakijitetea na kumjibu Vanilla ambaye ndio dada mweupe. Nimeamua kuja kufanya mahojiano na mkaka sasa. Mwanaume ndo afunge huu ukurasa kwamba kati ya wadada weusi na wadada weupe ni kina nani ambao sasa hivi wanasoko sana hapa mjini. Kaka, mambo vipi?
Dai bana, poa poa kaka.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Uko sawa?
Sawa kabisa.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimenishawishi kuja kwako ili tuje kufunga huu mjadala, kwanza nasikiaga marasta hamuongopi.
Sawa sawa. Marasta tumenyooka sana.
Mmenyooka, si ndio?
Sana sana.
Okay, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kinachoendelea town nadhani unaona.
Bana, nimekiona warembo wanabishana kwamba kati ya wanawake weupe na wanawake weusi kina nani ni warembo na wenye mvuto zaidi. Ewa.
Sasa huko ndo ambako mimi nakuja ili tufunge huu mjadala. Rasta atufungie mjadala. Bahati nzuri tena ni mwanaume mweusi, inabidi utuambie ukweli kwamba kwa upande wako na unavyojua experience, namna ambavyo umejaribu kufuatilia kwa wanaume wengi ambao wengine marafiki zako, washikaji wako, kati ya wanawake weusi na weupe ni wanawake gani ambao wanavutia na warembo zaidi?
Unajua hili swali nafikiri linaeleweka ingawa ni mjadala mzito na watu kwenye comment huko watatukana sana, lakini mimi nitajizungumzia kwenye asili yangu mimi. Sawa, mimi ni Msukuma. Sisi kwetu Wasukuma, mwanamke mweupe ndo mwanamke ambaye anaonekana ni mrembo, ana mvuto na ndo mwanamke ambaye hata kwenye kuolewa anaweza akaolewa kwa mahari kubwa au kwa ng'ombe nyingi sana.
Mwanamke mweupe.
Mwanamke mweupe.
Du.
Kwa hiyo sisi kule kwetu ukiona mwanaume kaoa mwanamke mweusi, watu wanasema wale watakuwa hawana utajiri, wale watakuwa na ng'ombe wachache. Kwa sababu mwanamke mweusi anaweza labda kuolewa kwa ng'ombe wawili, ng'ombe mmoja, lakini mwanamke akiwa mweupe mpaka ng'ombe 20 watu wanatoa, ng'ombe 30.
Kumbe. Kweli?
Kwa sisi Wasukuma. Kwa hiyo na hata mimi nilishie kwenda nyumbani nikamwambia mzee wangu, bwana mzee, mimi nataka nioe. Nikamuonyesha picha ya mwanamke mweusi. Tuligombana sana siku, akasema wewe unataka kutukosea sisi kama familia. Huwezi kuletea mtu aina hii kwenye familia yetu, kwa sababu sisi kule kwetu kijijini kwetu mzee wangu mimi ana ng'ombe wengi sana. Akasema mimi kikweli siwezi kutoa utajiri wangu kwa mwanamke mweusi kama huyu. Tafuta mwanamke mwingine.
Lakini vipi, hakunaga ule weusi fulani hivi wengine tunasema weusi wa maji ya kunde, weusi au ni weusi tu akisha kuwa mweusi?
Tumemzungumzia mwanamke mweusi, sio maji ya kunde. Kwa sababu mtu ambaye ni maji ya kunde maana yake yupo katikati ya rangi nyeusi na nyeupe. Lakini sasa unajua kila mtu ana mtazamo wake, utamu wa kitu anaofahamu mlaji. Lakini mimi nimezungumza kwa jamii yetu sisi, kwa asili yetu sisi Wasukuma, kwamba mwanamke mweupe ndo mwanamke ambaye ana mvuto zaidi na ni mwanamke ambaye atolewa kwa mahari kubwa zaidi. Na hata mimi nilipotaka kuoa, nilipopeleka mjadala kwamba mimi nataka kuoa mwanamke, nilipoonyesha mwanamke mweusi nilikataliwa. Mpaka nikatafuta mwanamke ambaye familia wameona kwamba huyu sisi ndo tunayemtaka.
Kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwenu pia weupe ni kivutio.
Kwa sisi Wasukuma. Alafu pia katika vitu ambavyo mimi pia siwezi kuja kudeti mwanamke awe akiwa mweusi, mwembamba, mfupi, si ndo kuja kurudia tena hayo makosa.
Kweli? Kwani wanawake weusi wembamba wafupi wana shida gani?
Kwanza mwanamke akishakuwa mwembamba, akishakuwa mweusi, akishakuwa mfupi, yeye mwenyewe pia anajiona ana kasoro, unajua. Kwa hiyo hata kama ukitokea ugomvi usiku nyijua hamlali. Yaani atakuamsha tu bana, basi niache lala. Unaanza kwa sababu mimi mweusi au kwa sababu mimi mfupi? Unaanza kwa sababu mimi mwembamba? Yaani hamlali siku hiyo. Nipige, sijui nini, yaani kelele zitakuwa nyingi. Sasa mtu ukimwangalia ni yeye sasa ndo anakuwa ana ile hali kwamba wewe unakuwa unaona bwana mimi sitaki maneno mengi, ngoja nilale zangu.
Lakini si uumbaji kaka, si uumbaji.
Unasikia yaani au kwa sababu mimi mfupi ndio maana unanidharau, au kwa sababu mimi mweusi, kwa sababu mimi mwembamba. Kwa hiyo ile imeshawatengenezea hata wao pia wanakuwa hawajiamini.
Lakini weusi sio ulemavu, ufupi sio ulemavu. Kwa nini ionekane kama mwanamke mfupi sijui nini na nini na mara achukuliwe kasoro nyingi? Shida nini?
Mimi nimepitia kwa nafasi yangu. Hata mwenyewe uje ujaribu tafuta mwanamke mfupi, mwembamba, mweusi, alafu utokee mjadala wowote, akuta hata message, hata mtu kakuita tu mai vipi wa kike, ugomvi mkubwa kwa sababu mimi mwembamba, kwa sababu mimi mweusi.
Kwa sababu mimi mfupi.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wanawake weupe, wanawake weusi wembamba wafupi ni wagomvi sana.
Hawajiamini. Yaani wao kwa wao hawajiamini pia na ni wagomvi na hawakubaliki kushindwa. Yaani kutokea ugomvi kama ni usiku nyinyi hamlali siku hiyo. Atakuamsha hata kitandani, atakutikisa, mwisho wa siku utampiga, mbona unanionea kwa sababu mimi mwembamba, kwa sababu mimi mdogo, kwa sababu mimi, yani kelele zinakuwa nyingi sana.
Okay.
Wewe chunguza.
Sawa. Sasa bwana Comy, kama umekuwa ukifuatilia huu mjadala kama ulivyosema, yule dada Vanilla ambaye ndio mweupe alifunguka kuwa pia yeye hawezi kudate na mwanaume mweusi. Akasema hawezi kudate na mwanaume mweusi kwa sababu kwanza wanaume weusi ni maskini, hamna hela. Alafu cha pili hamna mvuto vile vile. Hamjui masuala ya show na nini. Wewe ni mwanaume mweusi ambaye sasa hivi umetoka kutaja hapa kwamba wewe pia unapenda kudate wanawake weupe. Sasa unaposikia kauli kama hizi kutoka kwa binti mweupe kama yule, nini ambacho kinakujia akilini?
Mimi ambacho nakiona hapo, mimi sijajua yeye yupo kwenye mahusiano na mtu aina gani. Cha kwanza. Ndio maana nikasema kwamba utamu wa kitu anaujua mlaji. Kwa hiyo inawezekana yeye labda na mwanaume wake mweupe anamhudumia, wanapendana, wanaona maisha yao yanaenda kwa nafasi yake ni sawa. Mimi nimezungumzia kwa jamii yetu sisi Wasukuma na Wanyamwezi tunataka wanawake weupe. Yeye kama katika akili yake na uelewa wake anaona mwanaume mweupe ndo mwanaume sahihi kwake ni yeye. Lakini mimi ambacho ninatambua kwa mimi kwa uelewa wangu, mwanamke anatakiwa kuwa mweusi, mwanamke anatakiwa kuwa mweupe, mwanaume awe mweusi. Ndio maana hata mwanaume akiwa mweupe, wanaume wenzake pia wanashangaa kwamba huyu jamaa ni mweupe wake ukajichubua. Huyu jamaa mbona yuko hivi, shida ni nini? Kwa hiyo mimi sijui bwana wake ukoje. Na yeye anamzungumzia mtu wake kwamba ni mweupe, sijui anampenda, anamhudumia na nini, hiyo ni yeye. Mimi nazungumzia kwa nafasi yangu mimi kwamba sisi jamii yetu Wasukuma tunataka sana kuoa wanawake weupe.
Kwa hiyo wewe unasema mwanaume anastahili kuwa mweusi
Mwanaume anatakiwa awe mweusi.
kwa sababu?
Ndio sifa kubwa ya mwanaume. Haswa sisi wa Afrika. Umeelewa? Lakini kama atakuwa ni Mpemba, Mwarabu, Mzungu ni yeye, lakini kwa sisi wa Afrika image yetu unajua kwamba mwanaume ni mweusi, mwanamke anatakiwa awe mweupe.
Kwa hiyo wewe kwa ile kauli ya kwamba wanaume weusi ni maskini kwako ikoje? Yaani unahisi ni labda anahudumiwa na mwanaume mweupe ndio maana aseme kauli ya namna ile?
Umaskini na utajiri tunaupima kutoka kwa mtu anajishindanisha na nani, kwamba yeye anamiliki nini. Sawa? Kwa sababu akisema kwamba mwanaume mweusi ni maskini, mimi sijui anamiliki nini, kawazungumzia hao maskini. Lakini mimi sio maskini, mimi nina ofisi ya mabango, nina maduka ya nguo. Kwa mimi kwa nafasi yangu ni mwanaume mweusi ambaye sio maskini. Sijajua kamzungumzia nani kwenye mtandao.
Yeye alisema wote na wewe ukiwemo.
Hanifahamu mimi.
Sasa sio sema wote duniani.
Yaani umaskini ndio maana kasema yeye anapima level, sijajua anapima level kutoka kwa mtu gani aliyekuwa naye yeye.
Lakini ukimcheki Vanilla unamuelewa.
Hapana, sijamfuatilia. Yaani sijamtazama katika fikra ya mahusiano, kwa sababu mimi pia nina mahusiano yangu. Sijamtazama kwenye engo hiyo, ila ni mwanamke mzuri, ana mvuto, kama ana mtu wake wanapendana, mashallah waoane.
Okay. Lakini wengine wadada weusi wanadai kwamba wanawake weupe wengi hawaolewi, wanatumika tu.
Sasa ndo tunakuja kwenye tafsiri moja, kinachomfanya mtu aolewe au akae kwenye ndoa sio weupe, sio shape, sio uzuri, sio sura. Umeelewa? Hakuna mwanaume ambaye anataka kuoa mwanamke mbaya, ila sifa ya wanawake weupe huwa wanajiamini sana, na mwanaume hawezi kuishi na mwanamke anayejiamini sana. Mwanaume anataka kuishi na mwanamke ambaye anahitaji maelekezo, hichi ache, hichi fanye, hichi usifanye. Sasa wanawake weusi ni watu ambao hawajiamini sana, kwa hiyo wanafuata maelekezo. Hicho ndo kinafanya ndoa yao inakuwa inadumu. Yaani hicho ndo kinawabeba wao kwenye ndoa, kufuata maelekezo, kusikiliza na kujua ndoa inataka nini. Ila wanawake wengi weupe Mungu hawajawajalia kujua ndoa inataka nini.
Kwa hiyo unataka kumaanisha wanawake wengi weupe kwenye ndoa ni wajeuri.
Huo ni ukweli, kwa sababu wanajiamini sana kwamba mimi nilivyo mweupe mzuri, mtu yote anaweza kanitaka, mtu anaweza kanipenda. Sasa mwisho wa siku anajikuta anatumika sana.
Okay. Kwa hiyo Wasukuma
Kwa hiyo yaani unajua kila kitu kina faida na hasara katika engo tofauti, kwamba sisi Wasukuma tunapenda sana wanawake weupe ambao pia wana changamoto zao, na sikuwahi kujua kwa nini wazee walitengeneza hiyo spirit kwamba sisi tuoe wanawake weupe. Hiyo ni wao sikufahamu. Lakini pia nimekuja pia kuchunguza hawa wanawake weupe tunao wao warembo ni watu ambao wanajiamini sana, mpaka inafikia pointi sasa mtu anashindwa kumanage kutokana anatongozwa sana, anaitwa sana, anapewa sana ofa, anaidiwa sana. Maana sasa vile vitu vinambadilisha mwanamke kiakili. Lakini mwanamke mweusi anaweza kukaa hata siku tatu hajatongozwa. Yaani mpaka siku akitongoza, ukweli anatongoza mimi, yani anakuwa ile hali ni ngeni kwake.
Basi sawa bwana, kwa mimi nikushukuru kwa time yako.
Sawa sawa, tuko pamoja.